Huja like, huja share, huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, tutashukuru ukifanya hivyo. Back to business. Kuna watu wengine sijui nini huwa inawasumbua. Kuna wale watu huwa wanajifanya wako maisha ingine yenye haiko, yaani wanajaribu kuishi maisha ambayo si yao. Kuna mwingine sana sana wamama ndio wako na hiyo tabia. Wakikuona uko na nguo wanaanza stori ya oh, nilikuwa na hiyo nguo alafu nikapeana ama nikapeleka. Wakiona umenunua kitu ingine bado nilikuwa nayo nikapeana ama nikafanya, na ni uongo. Ni wale watu wanatakanga kuona yes, umepata hii kitu, anajaribu kuonyesha hata kama umepata hiyo kitu hata yeye alikuwa nayo. So anajaribu kukuonyesha ya kwamba ni kama yani anajaribu kukudunisha, unaona, lakini in the real sense hawana, hajainunua, hajaikuwa, anataka tu kuonyesha hata usione kama tuseme ulikuwa ume upgrade kidogo, anataka kuonyesha hata kama ume upgrade, ali upgrade kitambo, na ni uongo, unaona. Na nimekuja kunotice hao watu sana sana jaribu kujenga maisha ya hapo juu. Kitu ya kwanza, hao watu huwezi jua kwenye anaishi. Anakwambianga mimi naishingi tu hapa, mimi naishingi place fulani, mimi naishingi tu place fulani. Hata ukiwa rafiki yake aje, hawezi kuonyesha kwake. Kitu ya pili, hakuna mtu hata mmoja utasikia akisema nimeienda kwa fulani. Ha? Kitu ya tatu, unasikia akisema oh, pengine anakuanga na wachana wa kazi, oh, nakaanga huyu hakufanya hivi, hakuosha choo, hakuosha nini. So unashangaa hao wachana wote ni choo hawajui kuosha, si anafaa wafundishe kuosha choo? Lakini sasa anataka kujenga maisha yenye hakuna. Siku hizi hatushtuliwi na hiyo maisha yenye mtu anaishi, mtu anaishi maisha yake. Kwa hivyo kama unaishi maisha yako, ishi yako, usiishi ya mwingine. Hata akikwambia, hata kama ni nguo umenunua na ni ya miaka kadhaa nilitoka fashion, hiyo wakati umenunua ndio fashion yako imefika. Usishtuliwe na huyo mtu. Sababu kila mtu ama kila kitu iko na wakati wake wa kuanzia. So usikuwe na pressure. Ha? Fanya ile kitu wewe mwenyewe inakufurahisha. Ishi maisha ambayo inakufurahisha, usiishi maisha ya wewe mwingine. Kama ni kuna hairstyle siku hizi zimetokea mingi, unapata sasa huyu ako na pressure, nataka kuweka hiyo hairstyle, huyu ameweka, unashinda umejifinyilia. Kitu ya kwanza mtu akifikiria mambo ya kushuka, wacha nikwambie, ukifikiria mambo ya kushukwa, umefanya budget, umefanyia hiyo nywele yako budget, itatumia braid ngapi, ama itatumia weave, ama itatumia crochet, ama itatumia nini, imetumia hivi, nitashukwa na hii. So umetenga kiasi fulani hivi utatengeneza. Mwingine naye ametoka sababu umewekwa pressure na huyu mtu, ha? Unafikiria tu ati nitoke, oh, nianze kufanya, ati nianze sababu umefanywa. We, kama maisha yako. Live your life. Sawa, sababu ukiishi maisha ya watu utachoka bure, utazeeka bure. Ha? Oh, stress itakuua. Ishi maisha yako my friend. Ha? Tuonane next time. Nawapenda.